Na ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu Al Huda TV, tayari tumekuwa live pia kama mlivyofuatilia mwanzo wa matangazo yetu na kilichokuwa kikijiri hapa katika ukumbi huyu, lakini tayari aliyechaguliwa kuwa mufti niko naye hapa Sheikh Lwamba. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokea katika comment nyingi za watu ambao walikuwa wako live na wanafuatilia sana matangazo yetu namna shughuli zote zilivyokwenda, imani yao kubwa inaonyesha kwamba leo ni siku ambayo aliyoiandaa Allah tabaraka wa taala. Ni ipi furaha yako kwanza katika hii siku ya leo?
Kwa kweli kama jinsi wanavyosema, maneno yako moyoni, lakini ulimi umewekwa kufikisha yale ambayo yalikuwa moyoni. Kwa hiyo ninakosa labda pengine matamshi au maneno ya kuweza kufikisha furaha ambayo nilikuwa nayo. Naweza nikasema tu kwamba nina furaha ambayo iliyokuwa kubwa kwa kuweza kukabidhiwa kazi hii kubwa, pamoja na kuamini kuwa sio fahari, lakini ni majukumu ambayo tumekabidhiwa yaliyokuwa makubwa, ambayo tutaulizwa na Waislamu, na kubwa zaidi tutaulizwa na Mwenyezi Mungu ni kipi ambacho tutakuwa tulikifanya katika majukumu hayo.
Miongoni mwa mengi ambao wameandika pia wanahitaji ushirikiano kama itatokea katika sehemu za mbele huko, ni njia gani ambazo labda unaweza mkazifungua kwa watu ambao wako nje pia wana maoni, pia wanaweza wakataka kuelezeni au pia wakawa na fikra, kwa sababu ni jamii ya Kiislamu na wewe ndio uko kiongozi pia. Miongoni mwa hayo kuna watu ambao wana ndoto kwamba kesho kesho kutwa tuwe na hospitali yetu ya Kiislamu, lakini wakawa wako na njia ambazo wanaweza wakataka tuzipitie kwayo hizo. Je, pata kuwa ule una nafasi pia wa mtu labda kuja kueleza mipango katika jamii ya Kiislamu, au ndio patatumika ule ubabe kiasi kwamba mtu mpaka afike kutakuwa na njia? Ni procedure gani ili kuwapatia moyo wenye fikra za maendeleo kama hao?
Kwa kweli watu wote ambao wana fikra za maendeleo tunawakaribisha, milango yetu iko wazi, na hasa ukizingatia kuwa naibu wangu hapa ni mjuzi katika mambo ya informatike. Kwa hiyo nadhani atafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha hiyo kupokea maoni na pia kupokea ujumbe wa watu ambao wanataka kutoa ushauri, na bila shaka zaidi ya hivyo ni kuwa milango yetu iko wazi, ushauri wetu tunaupokea kwa mikono miwili, kwa sababu tunajua kwamba sisi wenyewe hakuna kile ambacho tutachoweza iwapo nyuma yetu hapatakuwa na watu ambao watakuwa wanatusaidiza katika yale ambayo tunayapanga au katika mipango yetu kiujumla.
Waislamu wote dunia nzima na waliokuwa ndani ya Burundi, imani yao kubwa wanaamini kwamba utafanya ushirikiano uliokuwa mkubwa sana katika nafasi ya kuweza kuwatoa katika hatua moja kuwapeleka katika hatua nyingine. Nia na lengo ni Waislamu tu yapate maendeleo, kwa sababu ndio target kubwa ambayo jamii ambayo unahitaji. Tukitazama Rwanda, tukitazama Dar es Salaam pamoja na sehemu zingine, kwa nini Burundi tulikwama kuweza kufikia huko?
Kwa kweli nadhani hilo ndilo ambalo tunakwenda kujaribu kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, tunakwenda kujaribu kukosoa ili tuone kama na sisi tutaboresha na kufika kule ambako walikofika wenzetu. Kama binadamu tutakuwa na mazuri, kwa yale mazuri tutaomba ndugu zetu watusapoti, na tutakuwa na mapungufu, na kwa yale mapungufu tutaomba watuelekeze. Na sisi sio maibilisi kwamba tutakuwa ni mabaya tu, au sisi sio malaika kwamba itakuwa ni mazuri tu. Nadhani tutakuwa na mazuri na tutakuwa na mabaya, lakini katika yale mazuri tuungwe mkono, na katika yale ambayo yataonekana kuna mapungufu ndani yake tupewe ushauri wa namna gani ya kuweza kuyaboresha na kuyafanya yawe mazuri.
Si tunatoa shukrani zetu za dhati na tunakutakieni kwamba uongozi mwema wenye ndani yake busara, elimu na msaada wa Mungu pia uwe kwenu. Allahumma amin.
Tunashukuru, na pia tunahitaji dua zenu, kwa sababu kazi ambayo tuliyopewa sio kazi nyepesi, ni kazi ambayo inahitaji dua, inahitaji ushirikiano inshallah.
Asante sana.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.